Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar CP Kombo Hamis Kombo amesema Jeshi la Polisi litaimarisha ulinzi katika zoezi la uandikishaji wa wapiga kura awamu ya pili unaotarajiwa kuanza Februari 1 mwaka huu ili zoezi hilo likamilike kwa usalama. Akizungumza na waandishi wa habari huko makao makuu ya jeshi hilo Ziwani, amewahimiza wananchi kuheshimu sheria.
Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kwa uwezo wake tunaendelea kuwa salama na nchi kuwa na amani. Kama tunavyojua kuwa tarehe 1 mwezi wa pili 2025 Tume ya Uchaguzi Zanzibar itaendelea na mchakato wa uandikishaji wa wapiga kura kwa awamu ya pili kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Na kama tunavyojua, uchaguzi ni msingi wa demokrasia na ushiriki wa wananchi katika kupiga kura ni haki yao ya kikatiba. Hata hivyo, haki hii haiwezi kutekelezwa ipasavyo bila kuwepo kwa mazingira tulivu na salama. Ndugu waandishi wa habari, amani ni nguzo muhimu ya maendeleo ya taifa lolote lile. Katika kipindi hiki cha uandikishaji wa wapiga kura, ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha kuwa hakuna vitendo vinavyoweza kuhatarisha usalama wa wananchi. Jeshi la Polisi limejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa taratibu zote za uandikishaji zinafanyika kwa utulivu na bila bughudha. Natoa wito kwa wananchi wote kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwa wale wenye sifa ili waweze kushiriki katika uandishi. Pia ninawasihi kudumisha utulivu, kuheshimu sheria na kuepuka vitendo vyovyote vya uchochezi na vurugu. Tukumbuke kuwa tofauti za kisiasa si uadui, bali ni sehemu ya demokrasia inayohitaji uvumilivu na kuheshimiana. Ndugu waandishi wa habari, navisihi vyama vya siasa kuwaelimisha wanachama wao kuhusu umuhimu wa kujiepusha na uchochezi, lugha za matusi na vitendo vyovyote vinavyoweza kuvuruga amani. Tunapaswa kuweka mbele maslahi ya taifa letu badala ya kushindana kwa njia zisizofaa. Jeshi la Polisi limeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kuwa mchakato huo wa uandikishaji unafanyika kwa amani, na tumewapanga maafisa wetu kwenye vituo vyote vya uandikishaji ili kuhakikisha kila mtu anajisajili bila hofu. Tunatoa onyo kali kwa yoyote atakayejihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani kwamba sheria itachukua mkondo wake mara moja. Ndugu waandishi wa habari, ninatoa wito kwa mashirika ya kiraia, vyombo vya habari na taasisi za kidini kushirikiana nasi katika kuhamasisha amani. Vyombo vya habari vina jukumu kubwa la kuripoti kwa ukweli na kuepuka taarifa zinazoweza kusababisha taharuki au uchochezi. Kwa kumalizia, napenda kusisitiza kuwa uchaguzi ni tukio la muda mfupi, lakini amani na mshikamano ni tunu za kudumu. Tutii sheria bila shuruti, tushirikiane sote kuhakikisha kuwa uandikishaji wa wapiga kura unafanyika kwa amani na utulivu. Jeshi la Polisi litaendelea kuwa mstari wa mbele kulinda usalama wa raia na mali zao. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mtazamaji, hivi sasa Zanzibar inajiandaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo ni vyema wananchi kujiepusha na vitendo viovu ili kulinda taifa letu. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.